Jambo lina majira yake, na haya ni majira na saa za kwenda kupata elimu bora kutoka kwenye kipindi maarufu cha Grace na Asili Yangu. Mimi naitwa James Temu Uncle Jimmy. Karibu tuweze kuwapo nasi hapa mpaka pale itapotimu saa za mwisho za kukuhaga. Lakini kumbuka imekuwa ni series fulani hivi ya vipindi ambavyo umekuwa ukipata elimu nzuri na naamini imekuwa tiba kwako hapo nyumbani kwako. Kama kawaida, leo tunazungumzia swala la nywele na jinsi gani ya kuweza kuzitunza nywele. Kama unafahamu, nywele lazima inahitaji shampoo, lakini pia kuna mafuta ya nywele hayo ya kupaka avocado, ndio ambacho tunakizungumzia. Lakini kuna jambo jingine ambalo tunalizungumzia, hivi ni sahihi kung'oa meno kila wakati? Yaani jino likikuma kidogo tu, yani kidogo tu umeng'oa, ni sawa? Collab ya madokta mawili iko hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Ni Dr. Nani na nani, kaa nami uweze kuwajua kwenye kipindi hiki bora cha Grace na Asili Yangu. Nisiache kuendelea kukukumbusha kwamba sanitizer zote zinapatikana kwenye maduka yote Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Ukiuliza sanitizer za Grace Product na hizi na hizi zimethibitishwa ndugu yangu. Kwa hiyo nenda, bei yake ni ile ile elekezi iliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu tuweze kwenda pamoja.
Dr. Rogers, na narudi tena kwako.
Naam, karibu.
Umezungumzia aina nne za ngozi, lakini nataka kujua katika hizo aina nne za ngozi ni ngozi gani ambayo ni nzuri zaidi kuliko hizo ngozi zingine?
Nne. Yeah, ni kweli. Yeah. Naam. Ngozi ya kawaida.
Kwa nini ngozi ya kawaida?
Ngozi ya kawaida kwa sababu mara nyingine haihitaji matunzo ya ziada ukilinganisha na aina nyingine za ngozi. Mfano, mtu mwenye mafuta sana ya ngozi ina maana atahitaji product ambazo hazina mafuta sana kwenye matunzo ya ngozi yake. Vivyo hivyo mtu mwenye ngozi kavu atahitaji product yenye mafuta sana. Isipokuwa mtu ambaye ana ngozi ya kawaida ni mtu ambaye anaweza akatumia aina yoyote ya product hizi mbili na asipate madhara fulani fulani kwenye ngozi yake.
Kwa hiyo kumbe ngozi ya kawaida ni nzuri zaidi. Yaani hiyo iko unaweza ukapaka lotion yenye mafuta, lotion isiyokuwa na mafuta, yani yenyewe iko sawa. Ya, kuna watu wengi anakuambia kwamba unaweza ukamuuliza kwamba hivi wewe ni mafuta ni lotion gani unatumia? Mbona ngozi yako nzuri hivi? Anakuambia mimi ngozi yangu haichagui mafuta, mimi yoyote, hata ukinipa mafuta jikoni ya kula bado ngozi yangu inaweza kuwa nzuri. Kwa hiyo ngozi ya kawaida ndio ngozi nzuri zaidi. Okay, labda tumezungumza mengi sana kwa masuala ya ngozi, lakini hatukugusa kwenye swala la kichwa. Na hasa ukizingatia kipindi mada yetu ya leo ni afya na urembo asilia. Sasa ni vipi tukiingia kwenye kichwa, utunzaji wa nywele?
Na mimi nikizungumzia kwenye kichwa, tunarudi tena kwenye ile ngozi. Kichwa kinaanza na ngozi, nywele ndio inaota juu ya ngozi.
Yeah.
Na mara nyingi sana tunapoiangalia kichwa, basi huwa tunaangalia magonjwa yanayoshambulia ngozi na magonjwa yanayoshambulia nywele. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote viwili tofauti. Kuna magonjwa yanashambulia ngozi, kuna magonjwa yanashambulia nywele moja kwa moja. Isipokuwa vyanzo vya magonjwa hutegemeana pia na sababu fulani fulani. Yapo magonjwa ambayo yanaweza yakawa yako ndani ya mwili, pengine huenda ndo yakaleta dalili mpaka kwenye kichwa.
Yeah.
Lakini pia zipo aina za lifestyle, mifumo ya kimaisha, sawa, ambayo kwa njia moja ama nyingine yanaweza yakaleteleza magonjwa ya kichwa na nywele. Lakini pili pia matumizi fulani fulani ya madawa. Mfano, watu wanaotumia chemotherapy kama umeshawahi kuzungumza nao, wengi huwaga wanapata vipindi vya kunyonyokwa kwa nywele kabisa. Yaani mtu akishaanza kutumia chemotherapy utakuta nywele zinadondoka na kadhalika. Lakini ile ni matokeo ya matumizi fulani fulani ya madawa. Kwa hiyo tunapozungumzia nywele ama kichwa, huwa tunaanza kwa kuitazama jinsi tunaweza kuitunza ngozi ya kichwa ili kusudi kuzuia magonjwa ambayo yanaweza yakalala kwenye ngozi ya kichwa hatimaye yakaenda kwenye nywele kupitia nje ya mwili. Isipokuwa magonjwa ambayo yapo ndani sasa, nadhani pia yanahitaji usimamizi fulani fulani wa kimikakati ya kimatibabu kwenye engo za kihospitali. Kwa hiyo tunapozungumzia kichwa, tunategemea nywele ioshwe kwa dawa ya nywele ama sabuni iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya nywele, shampoo ndio jina zuri la Kiingereza. Kwa hiyo kama tunataka kutunza kichwa, ni lazima tutafute engo nzuri sana, ni lazima tutafute aina nzuri sana ya product ambayo kwa njia moja ama nyingine inaweza kuacha mazingira yetu ya ngozi ya kichwa yako salama na nywele yetu inaendelea kuota kwenye uhimara sahihi. Kwa hiyo tafiti zimewahi kuonyesha aloe vera ni moja kati ya product ambayo inafanya kazi vizuri sana kwenye matatizo ya ngozi na nywele kwa ujumla.
Kwa hiyo ninapoitazama kwa mfano mimi huwaga natumia shampoo ya Grace Product ambayo ndani yake ina aloe vera.
Ina aloe vera.
Kwanza nadhani ina vitu viwili kwa wakati mmoja. Na tunasema tunapoosha kichwa tunategemea kuondoa aidha kama kuna mabaki mabaki ya mauchafu na aina fulani fulani ya vimelea, lakini pili kuweka kitu cha kunourish, cha kutunza, cha kulea sehemu husika, nywele, ngozi, ili kusudi nywele inapokuwa ikue ikiwa na uimara zaidi, ikue ikiwa na texture ambayo kwa njia moja ama nyingine inamvutia mtu yoyote kuitazama. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa tunashauri uweze kutumia kama ni shampoo yenye vitu vyote viwili kwa wakati mmoja, kwa maana ya conditioner na dawa yenyewe ya kuoshea, kwa maana ya sabuni ya nywele na ngozi. Kwa hiyo kwangu mimi huwa naangalia hiyo nyanja ninapojaribu kutunza nywele zangu. Huwa naangalia aina ya shampoo, na kwa shampoo ninayotumia huwa natumia shampoo ya Grace Product ambayo kwa njia moja ama nyingine inanipa nafasi ya kutunza ngozi yangu kwa sababu ya viambata vya aloe vera ambavyo vinapatikana kwenye aina hii ya shampoo. Lakini pili, inanipa nafasi ya kukuza nywele yangu kwa sababu pia ya conditioner ambayo ipo kwenye shampoo.
Ipo kwenye hiyo shampoo,
Kwa hiyo tunapotazama kukuza na kulinda, ina maana tunazuia kitu kama alopecia, kunyonyoka kwa nywele. Wewe ni mmoja wa wahanga, sawa eh? Na alopecia ni aina ya dalili ama ugonjwa ambao unasumbua jamii zote mbili, ikiwemo wanawake na wanaume. Na kwa tathmini za kawaida sana za haraka haraka zinasema mara nyingi sana homoni ni chanzo cha aina hii ya matatizo. Sawa eh? Mara nyingi sana homoni ni chanzo cha mwanamke ama mwanaume kunyonyoka nywele, ukiacha aina nyingine ya visababishi. Kwa hiyo tunapoitazama homoni mara nyingine huenda ikawa inachavushwa na matumizi fulani fulani ya kemikali, ikiwemo matumizi ya vipodozi vya ambatosumu. Nirejee tena hili. Inawezekana kuna mama leo anatumia kemikali kwa ajili ya kuchubua ngozi yake. Anashangaa anapaka kemikali
kwenye ngozi, lakini kichwa nacho kinakuwa cheupe.
kwenye ngozi sio ya kichwa, lakini yes, kichwa nywele zinaondoka. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pia ya upo uwezekano wa kemikali fulani fulani zinazopatikana kwenye vipodozi vya ambatosumu.
Na sio kwenye vipodozi tu dokta, na wengi nao si wanapaka dawa kwenye nywele. Wewe fikiria, mtu dawa ile ikimwangukia kwenye ngozi, ile ngozi inaungua, na ile dawa ambayo anaipaka inaenda kabisa inailainisha ile nywele, na akiacha muda mrefu ile nywele nayo inaungua.
Nilikuwa nataka nifike hapo. Nifike hapo kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba nimezungumza kwa wamama ni kwa sababu mara nyingi sana huwa wana tendency, wana tabia ya kutumia vipodozi kwenye ngozi zao, vipodozi vya ambatosumu, lakini zile kemikali zinaweza kusafiri mbali zaidi kuathiri mpaka kichwa. Kwa hiyo sasa tukiacha hawa ambao wanatumia kwenye mwili, tunarudi tena kwenye matumizi ya kichwa moja kwa moja. Madawa tunayoweka kwenye kichwa ni lazima tuwe na uhakika na nini tunahitaji kutoka kwenye dawa husika. Mfano, yes, mfano kama unahitaji dawa kwa ajili ya kukuzia na kutunzia nywele zako, imani yangu ni kwamba zipo natural product nzuri sana ambazo kwa njia moja ama nyingine unaweza ukawa unazitumia kwenye uasili ule ule wa kawaida na ukapata matokeo chanya kwenye makuzo ya nywele zako.
Sasa watu watajuaje dokta?
Kwa hiyo kwenye kukuza ama kuitunza nywele, mara nyingi sana huwa tunaangalia ni aina gani ya product ambayo huwa unaitumia mara kwa mara. Isipokuwa urembo una mambo mengi ndani yake, na pengine urembo si vipodozi tu. Kuna procedure, yani kuna aina fulani ya mifumo inafanyika. Mfano wenzetu wa Marekani wana mpaka laser treatment kwa ajili ya kutibu labda chunusi, mionzi kwa ajili ya kutibu chunusi na mafuta na kadhalika. Kwa hizo zote ni teknolojia, isipokuwa tunaporudi kwenye uasili sasa, huwa tunashauri nywele itumie shampoo, kichwa kitumie shampoo. Usitumie sabuni ya kawaida mara nyingine kuogea kwenye nywele, ili kusudi tupate nafasi ya kupunguza ule ukakasi wa mafuta ambao shampoo inaweza kuondoa, lakini sabuni nyingi za kawaida hazifanyi nini? Haziwezi kuondoa.
Ya, sabuni nyingi haziondoi kwa sababu mimi si ni mtengenezaji wa hivi vitu, kwa sababu sabuni yenyewe nayo inatengenezwa kwa mafuta. Kuna mafuta tunaweka sasa, na kichwani huwa tunapaka sana mafuta. Sasa utawezaje kutoa mafuta kwa kitu ambacho kina mafuta unategemea kikutolee? Lakini vitu ambavyo tunaweka kwenye shampoo hatuweki mafuta. Nataka hilo watu waelewe hapo, na ndio maana watu wengi haoni sababu au thamani ya shampoo. Yeye anachoona tu kwamba nikioga mwili unakuwa sawa, lakini hajui kwamba ile sabuni ina mafuta, alafu unatamani utoe mafuta, matokeo yake ndio mba zinakuwa nyingi kwenye nywele.
Ni kweli. Kwa hiyo kwenye matumizi sahihi ya shampoo bora ni moja kati ya sababu za msingi sana za kutunza ngozi yako ya kichwa na muonekano wa nywele zako kwa ujumla.
Lakini la pili ni ile lifestyle, mfumo wa kimaisha unaouishi, machaguzi fulani fulani ya vipodozi ambavyo wanavitumia, saluni na kadhalika. Ni kitu ambacho nadhani tukiacha sasa kwenye matumizi, kwenye urembo wa asilia, ni vitu vingine ambavyo kwa njia moja ama nyingine kama wanadamu hatutaweka ule userious ama hatutaamua kufikiria kwanza kabla ya kuingia kwenye mifumo fulani fulani ya huduma, pengine unaweza kukuta tunaendelea kuleteleza matatizo fulani fulani kwenye vichwa vyetu. Kwa hiyo ninapolisema hilo niliseme kwenye pointi ya kwamba nashauri Watanzania wengi sana tujikite kwenye matumizi ya product ya asilia, ambazo kwa sasa product ya asilia ambayo pengine naweza nikaishauri ni bidhaa za Grace Product, ambapo kwa njia moja ipo shampoo nzuri kwa ajili ya kichwa, lakini pili zipo sabuni pia kwa ajili ya kuogea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwenye kichwa ninatunza sana kwa kutumia shampoo, na hata baada ya kumaliza kutumia shampoo ni lazima nihakikishe nimepaka mafuta ambayo kwa njia moja ama nyingine yanao uwezo wa kutunza ngozi yangu kwa kuepukana na magonjwa, lakini pili yanao uwezo wa kuimarisha nywele yangu kuendelea kukua vyema zaidi.
Ambayo ni mafuta ya Grace Avocado. Naomba kabla hujamalizia dokta, ulizungumzia swala la unyonyokaji wa nywele inaweza pia ikachangiwa na kutumia mionzi, yani ulisema nini, chemotherapy. Aha. Mimi kama mimi na ukanitolea mfano mimi, mimi sikuwa nanyonyoka nywele kwa sababu mimi sikutumia sana dawa, nilitumia lakini haikupelekea mpaka kufikia hapo, ila nywele zangu mimi zilianza kunyonyoka. Nilikuwa na nywele nyingi sana baada ya, nafikiri uliona maoperation niliyoyapata. Sasa wakati wamenifanyia operation ya kichwa, hii sehemu iliungua kabisa dokta. Yaani hata kama ni ganzi, yani mwaka huu ndo kidogo nimeanza kuona ile ganzi inapotea, lakini nikipiga hivi ganzi imejaa mpaka kwenye pua, ganzi imejaa. Kwa hiyo ile ilinipelekea nikaanza kuona nywele mimi zinapotea. Sasa sijaelewa kwamba ni yale madawa walionipiga ndio yakapelekea mimi nywele kunyonyoka. Sasa hivi ni kama zinarudi, na hapa katikati nafikiri uliniona nikasema kwamba hichi kipara nilikuwa nalia kila siku kwamba sasa mimi natengeneza vipodozi nilikuwa vizuri, sasa si watu wataweza wakaanza kusema hayo mavipodozi yake ndio yanamnyonyoa nywele, wakati mimi sikuwa na tatizo la unyonyokaji wa nywele. Nikasema sasa hebu nisuke, ndio kaona nimesuka viruku vile. Kila mtu akanambia oh, umepoteza testi, lakini yote hii dokta ilikuwa ni katika tu namna na mimi ya urembo tu kuficha, kwa sababu sipendi, mimi napenda panki siku zote. Sasa siku nimekuja kufumua kwa sababu nimesuka zaidi ya mara tatu. Hii ya mwisho ndio nikasuka hii ya kipanki panki. Dokta, siku nimefumua zile nywele hapa pote palikuwa hapa na nywele kabisa. Nikasema Mungu wangu, ni kitu gani kilikuwa nafanya? Sababu unajua unaposuka hata kupaka mafuta tena haiwezekani. Ila nilikuwa na uwasho mpaka nachaka najiuliza watu wanawezaje kukaa na nywele mwezi mzima? Sababu nywele zenyewe kuzisuka ni gharama. Kwa hiyo nilivyozitoa zenyewe nikasema mimi napiga sasa mapala. Nywele sasa hivi naona zimeanza tena kuota tena. Ukiangalia hapa dokta, hapa sasa ndio zinaota kwa kasi kuliko
Zimeongezeka sana. Na nadhani nikukumbushe kitu kimoja Dr. Elizabeth.
nataka tu hapo nijibu kwamba ni zile dawa ambazo walinipiga ndio zilichangia, kwa sababu ndio zilinyonyoka nywele kwa kasi sana, na hii sehemu nywele zilichelewa sana kurudi.
Kwa mimi nadhani kitu ambacho unapaswa kufahamu kwenye ile swala la dawa kuna ndio na hapana. Kwa maana gani? Nikukumbushe kitu kimoja, wakati ule unakwenda kufanya vipimo kwa ajili ya ule uvimbe ambao ulionekana kichwani, tayari vipimo vilishakwisha kusema kuna kansa.
Kwamba kuna kansa ya.
Yes.
Kwa hiyo kansa ilianza kuninyonyoa.
Na kwa hiyo tunapoizungumzia kansa huwa tunaangalia dalili kama hizo, sehemu yenye uvimbe, nywele kunyonyoka na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingine inawezekana kabisa uwepo wa aina ile ya ugonjwa ndio ulikuwa chanzo cha nywele kuendelea kunyonyoka. Isipokuwa nikukumbushe kitu, naona umeizungumza vyema sana kwenye nywele ambayo ulikuwa umeisuka hapo kabla. Mimi ndo nilikushauri uiondoe. Kwa sababu gani? Na nafahamu kwa jinsi ulivyo na kwa jinsi mwanamke anaishi ambaye tayari ameshaukaa kwenye matatizo ya viambato sumu kwa muda mrefu, nywele zake zina udhaifu fulani fulani. Kuna kitu kinaitwa steroid addiction. Aina nyingi sana ya kemikali ambazo huwa zinatumia kubleach, ndani yake huwa kuna steroid. Na kitu ambacho steroid hufanya pengine huenda na dalili hizo za kunyonyoka kwa nywele na kadhalika. Kwa hiyo kwenye kulitazama hiyo, kusuka ulikosea sana. Na ninashukuru kwa sababu nilikwambia ukaamua kulifanyia kazi na yes.
Nilikusikia muwasho ule.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu tunatazama kichwa, nadhani kwa mtu yoyote yule mwenye matatizo ya kunyonyoka kwa nywele, Kusuka nywele za ziada sio chanzo, sio tiba kwa ugonjwa husika. Sawa, hatupaswi kusuka nywele za ziada kulinda nywele zinazopotea.
Mm. Mm.
Tunapaswa kuacha kichwa kukaa wazi ili tupate matibabu fulani fulani kwa ajili ya kuendelea kuimarisha nywele zetu.
Mm. Okay.
Yes.
Dokta, mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, mada yetu ya leo inahusu afya na urembo asilia. Umemsikiliza vizuri sana hapa Dr. Rogers ameongelea sana sana, hii ya mwisho amegusia kwa masuala ya nywele. Kumbe si salama kusuka nywele, yani kufunika kichwa. Kumbe it means kwamba hizi onzi zetu za kichwani zinatakiwa nazo zipumua, lakini muda wote umezifunika, alafu usafishi sawa, unapata ule mwasho wa ajabu.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yeah.
Matokeo yake naye yanasababisha kupelekea nywele pia kunyonyoka na mba.
Mba. Yes.
Kila ukifumua nywele mamba. Na kweli dokta, walikuwa wakinifumua nywele, mimi mwenyewe nilikuwa naona aibu, hizi mba namna gani vipi?
Ni kweli, ni kweli. Yeah. Yeah.
Lakini nakushukuru sana kwa ushauri ulionipa na nimefanya sasa hivi niko free, najisikia raha, alafu najiona nimerudi ule dokta wa zamani, tena dokta wa asili.
Na. Yes. Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Wakati ule nilikuwa fake doctor, sababu nilikuwa nimebadilika mpaka nikaa nimejiona kama nimezeeka pia.
Yeah.
Lakini sasa hivi najiona pia nimerudi binti, na mwenyewe ukaniambia, he, kumbe mama vipi, mbona umekuwa binti?
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Sana. Wewe mwenyewe unajionaje?
Yes, kumbe wakati mwingine tunaweza tukajizeesha bila sisi kujua, si ndio?
Sawa. Ni kweli, ni kweli.
Nikirudi kwako Dr. Godlove, si ndio? Ya, tumezungumzia mengi sana kuhusiana na kinywa, lakini nataka nirudi kwako kwa sababu muda nao sio rafiki. Twende kwenye swala la ung'oaji wa meno. Kuna kipindi fulani uliwahi kuzungumzia swala la kung'oa meno kwamba kwa kweli haitakiwi kabisa kung'oa meno, na ingekuwa ni nani yako wewe usingekuwaga unamng'oa mtu jino. Sasa kuna hawa ambao wanang'oa meno kama mimi ni mmojawapo dokta, niling'oa jino, lakini nitakuuliza hapo mbeleni, je, kung'oa jino kwanza ni sahihi au sio sahihi?
Kung'oa jino inaweza kuwa sahihi kulingana na kesi ambayo umeipata.
Mm.
Kuna meno ni lazima tu uyatoe kwa namna jinsi kesi ilivyo, yanaweza yakasababisha matatizo hapo baadaye.
Mm. Mm.
Na kuna meno unaletewa mgonjwa kashakuwa severe na yamesababisha majipu.
Mm.
Sawa. Na jipu ni kubwa, unakuta mpaka mtu anafanya upasuaji. Kwa hiyo hapo lazima ulitoe ile jino ili iweze kuendelea.
Mm.
Na kuna meno yameota nje ya position. Hapa nazungumzia kuna meno unakuta sio yameota vibaya tu, yamepangana vibaya. Kuna jino liko nje kabisa ya position. Yaani huwezi hata ukasema utalivuta kwa sababu unakuta kuna jino kwa mfano kwenye paa la juu, unakuta kuna jino limeota katikati ya paa. Yaani huelewi sasa ni la upande wa kulia au wa kushoto.
Mm.
Alafu hata shape yake yenyewe hulielewi ni jino gani hili sasa.
Mm. Mm. Mm.
Tunasema sisi supernumerary teeth, hizo ni lazima tu utoe. Ya, kwa hiyo kuna indication za kung'oa jino. Lakini sio kila jino la kung'oa kama ambavyo watu wanafikiria.
Kwa mfano kama lile ambao unasema limeota nje ya position ya usipoling'oa kwa mfano, kuna madhara anaweza kupata mtu baadaye, kwa sababu naamini kwamba wapo wengi meno yameota nje ya inavyotakiwa na bado anayo mpaka leo.
Madhara kuyapata inawezekana akayapata kwa sababu mpaka yeye mwenyewe anakuja hospitali unakuta anamletea disturbance, unakuta labda lipo katikati sana, akitafuna chakula pale, yani kunakuwa kuna hali ya sintofahamu mdomoni, ulimi wenyewe hautulii, unalamba pale muda wote.
Mm.
Kwa hiyo mwenyewe inakuwa inamnyima amani, anashindwa kucheka kwa sababu kila mtu atamshangaa, mbona wewe una meno katikati hapo hivyo.
Mm.
Na yale mengine tunaita impacted, yani kwamba yameota vibaya na lazima tuyatoe, kwa sababu wewe usipoyatoa mwisho wa siku yanaweza kusababisha uvimbe au cyst, ambapo itatakiwa ufanyiwe surgery tena kutoa ule uvimbe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ili tusifike kwenye surgery ni lazima tulitoe tu.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo kama limeoza sana pia sana kiasi cha kwamba haliwezekani kusave, lazima tu utoe. Lakini sio, mimi ninachopenda kusema sio kila jino la kutoa, yani sio kwamba jino likuuma tu wewe stage ya kwanza ni kutoe.
Mbio hospitali kwenda kung'oa.
Ndio.
Mm. Sasa dokta, mimi nina majanga nyie madokta nyie, msinione hivi. Ni swala vile dokta ulivyosema kutokana na nywele zilivyonyonyoka, ni kwa sababu nilikuwa nina tayari na dalili ya kansa. Lakini nataka nikufahamishe mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, ile kansa mimi ilishaondoka. Na ndio maana unaona leo niko vizuri, sababu watu wanaweza wakakaa kasa, kumbe dokta ana kansa. Sina kansa. Aliniponya Mungu mwenyewe, nilitamka mwenyewe kwa sababu uweza na mamlaka upo kwenye kinywa changu, nilitamkia ile kansa iondoke na ile kansa ikaondoka. Dokta, ni bado niko na wewe kwenye swala la meno. Nimeongea na majanga. Majanga mimi ninayo mengi, mengi tu. Mengi tena ya kutosha. Na ndio maana mara nyingi napenda kujitolea shuhuda mimi mwenyewe. Hapo unavyoniona mimi, nina jino ambalo lilikuwa limetoboka la upande wa huku.
Sasa ile jino lilivyotoboka, nikaenda nikasafishwa. Unajua kuna ile nani zenu mnasafisha mpaka unaisikia ile harufu yenyewe ya kuungua. Wakaniwekea oko, mnaita nini? Sijui kitaalamu unaita nini. Wakaziba.
Filling material.
Aha. Lakini bado walivyoziba, nilikuwa nikiendelea kula, bado nasikia maumivu makali. Lakini nilipokuja kutengeneza hii dawa, yale maumivu yamepotea na ile nani walioweka ilitoka. Lakini bado pia ni kila chakula bado hakuna shida. Lakini pia kuna shida ya jino lingine, ikabidi hilo ling'olewe. Sasa cha ajabu ninachoshangaa, toka limeng'olewa hili jino, nafikiri mwaka wa 5 kama sikosei, kati ya wa 5 au wa 6. Lakini sasa hili jino la chini si halina mwenzie juu, naliona hili jino eti linazidi kukua kwenda juu. Je, kuna uhusiano wa kwamba hapa hakuna nafasi ya kugongana na ili jino la chini liendelee kuota juu, dokta?
Ndivyo jinsi ilivyo.
Kivipi?
Hiyo ndivyo jinsi ilivyo.
Eh?
Sisi tunasema eruption of the tooth is a continuous process, kwamba ni jambo ambalo linaendelea.
Mm.
Kama ni jambo ambalo linaendelea, let's say hili ni jino la juu na hili ni jino la chini, unapotafuna yanakutana.
Mm. Mm. Mm.
Utakapotoa hili la juu likabaki la chini peke yake, wakati unatafuna siku nyingine au wakati mwingine juu atakuwa akutani na mwenzake, wa chini anatafsiri kwamba kuna tatizo, ni lazima akue kumtafuta mwenzake, ili akikutana hivi ndo mwili una define kwamba kila kitu kipo sawa.
Mm. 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 Eh, eh.
Umenielewa? Ndio maana nasema it is a continuous process.
Mama, sasa
Yeah. Na baadaye itakuwa linakuletea shida kwa sababu meno yatakuwa yanagongana hapa.
ngoja kwanza.
Meno yatakuwa yanagongana. Ndio maana nasema kama jino limetoka, basi jitahidi ufanye replacement kwenye lile pengo, uchomeke hata jino la bandia ili ku maintain space.
Mm.
Umenielewa? Kila jino liendelee kukaa kwenye sehemu yake, kwa sababu yataanza kujivuta ili kubana hiyo nafasi. Sasa litajivuta ili litakuja nusu na ile labda litakuja nusu. Huyu wa chini alizoea kukutana na mwenzake kiuzima uzima, saizi anakutana na huku nusu.
Yeah.
Umeona kinachotokea, linalogongwa litalalia ndani kwa sababu linapokea pressure.
Yes. Yeah.
Umeshaniona? Kwa hiyo unaweza ukashangaa na lenyewe likabendi hivi kuelekea mbele au kuelekea nyuma, au ukaanza kupata nafasi nafasi kwenye meno kwa sababu yanajivuta kukava ile gap.
Unanichanganya.
Ndio maana ukitoa jino ni vyema ukareplace pale ili ku maintain space ya meno, usiharibu utaratibu wake.
Yes.
We dokta, kwa hiyo hapo unanishauri nini?
Ndio.
Kwamba nije kwako unitengenezee jino lingine niwe nalivaa hapa?
Ya, yako meno mengi sio kuvaa. Unaweza ukaweka hata permanent ukakaa nalo moja kwa moja.
Kivipi yani?
Ni swala la economy. Sisi zipo tunafanya vitu vyetu maabara, tunachukua vipimo, tutachonga hapo, tutatafuta crown ambazo tutazivalisha, then utakuwa uvai na kuvua inakuwa ni ya moja kwa moja. Lakini tuliweka ile ya kuvua kwa sababu ni affordable zaidi.
Ngoja kwanza dokta, usinichanganye. Lipo jino la moja kwa moja ambalo uvai wala kuvua, ukiliweka umeliweka, kwamba mnaingiza kwenye manyama huko juu. Operation nyingine, operation mimi hapana, sasa hivi zimenichosha.
Hapana, zipo ya kufanya surgery na ambayo sio surgery.
Kwa swala la operation sasa hivi basi nimechoka.
Nisikilize dokta.
Mm.
Ipo moja tunafanya surgery, tunafanya implant, tutalifunga kama nati pale.
Mm-hmm. Yaani mpaka mwili umesisimka.
Sawa.
Mm.
Ipo nyingine tunasema ni bridge, tutatengeneza daraja. Let's say haya ni meno manne, matatu.
Mm.
Limetoka ile katikati. Sawa.
Mm.
Tutachonga crown ya hapa na ya hapa na ya hapa katikati, japo hakuna jino.
Mm.
Itakapokuja ile crown, tutachonga hili hapa na hili lililobaki, then tutavalisha kama
Mm. Mm.
Yeah.
cap, ile katikati ata hang, ila atakuwa amegusa fizi.
Yes.
Pale utakuwa ume maintain, yani umecover ile gap, ume maintain space ya meno. Hawezi akajivuta tena kwa sababu kila akijivuta pale kuna jino tayari.
Kuna yes.
Maoni yangu kwanza, Watanzania tujenge utamaduni wa kujipigia, kusafisha meno yetu au kupiga mswaki walau mara mbili kwa siku. Nilisema ni 2 times 2. Safisha kinywa chako mara mbili kwa siku walau kwa dakika 2. Hakikisha kila jino linafikiwa na mswaki. Tumia mswaki bora. Tumia mswaki ambao brush zake hazijalala kama tulikuwa tumezungumzia, na sifa zingine za mswaki bora na dawa bora. Lakini pia tujenge utamaduni wa kutenganisha dawa zetu na dawa za watoto. Yaani ziwepo dawa za watu wazima na dawa za watoto kwenye familia zetu, kwa sababu si sawa dawa ununue mtu mzima hiyo hiyo mtumie familia nzima ikiwa kuna watoto wadogo, kwa sababu kuna content zinawekwa kwa ajili ya watu wazima peke yao, kwa watoto hazifai, na kuna content za watoto ambazo zinalinda vinywa vyao. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, naona Dr. Elizabeth Kilili akaamua atuletee product za Zoazoa ya meno, ipo ya wakubwa pamoja na watoto. Kwa hiyo kama utakuwa unajiuliza dawa ya meno ya watoto utaitoa wapi, basi Zoazoa wenyewe wamekuletea jibu.
Kwamba ipo zoazoa ya meno ya wakubwa na watoto na bei zake ni rahisi sana. Kwa hiyo unaweza ukaanza kutumia hizi hizi kwa sababu zimeleta matokeo bora katika research mbalimbali tulizoweza kuzifanyia pia.
Sasa neno lako la mwisho Dr. Rogers.
Naam, tunapoitazama asilia na kwenye urembo, tunapozungumzia afya, ni lazima tuzungumzie bidhaa za Grace Product. Kwa maana ya mimi ni mtu ambaye natumia sabuni ya Grace Product, shampoo ya Grace Product, mafuta ya kupaka ya Grace Product. Mimi huwa natumia ile lotion ya Zoazoa, ile Zoazoa manjano, sawa eh? Kupaka sehemu yote ya mwili wangu. Na kimsingi ni kwa sababu na tafiti zinaonyesha wazi matumizi ya vipodozi vya mbato asilia hufanya ngozi yako kuendelea kubaki kwenye ule ule unawili ambao kwa njia moja ama nyingine ungeweza kuutengeneza bila madhara endapo utatumia vipodozi vya mbato asilia. Lakini kutumia vipodozi vyenye kemikali ama vipodozi vya mbato sumu, pengine unaweza ukapata unawili, lakini madhara ya kiafya yangeweza kuwa makubwa zaidi.
Na niwashukuru sana kwa kuweza kutoa mafundisho mazuri. Naamini kwamba watazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu wametambua ni namna gani vipi wanaweza kulinda kinywa chao na namna gani vipi mtu anaweza kuilinda ngozi yake pamoja na nywele yake. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Mada yetu ya leo ilikuwa inahusu afya na urembo asilia. Sikuwa peke yangu, bali nilikuwa na mtaalamu wetu.
Mimi naitwa Dr. Godlove Japhet, ni daktari wa kinywa na meno.
Naitwa Dr. Rogers Alphonse.
Umebarikiwa sana, tukutane tena siku nyingine, saa na wakati kama huu. Bye bye.
Naamini umepata elimu sahihi, yaani ninaamini kabisa na umefuatilia vizuri kile ambacho amekizungumza Dr. Godlove pamoja na Dr. Rogers. Ninaamini utachukua hatua sasa ya kuweza kusaidia familia yako, lakini wewe ni kijana ambaye ulikuwa peke yako ghetto hapo unatazama tu ukasema no, Uncle Jimmy anazungumzia kitu gani hapa, ukaweza kufuatana nami, chukua hatua hii thabiti. Nikukumbushe Grace Product kwa sasa wamehama, hawako tena Ilala, hawako tena Ilala, wako Segerea, katika stendi ya mabasi ya mwisho kabisa hapa Segerea mwisho, kama ambavyo unaona hiyo picha, kuna hilo lango kuu la kutokea mabasi juu yako hapo, yani kwa maana ya kuvuka tu barabara hivi juu hapo ghorofa ya kwanza ndiko ambako Grace Product wamehamia hapo. Ofisi zao zinafanya kazi kuanzia saa 1 kamili ya asubuhi mpaka pale saa 2 kamili za usiku. Saa yoyote unakaribishwa pale. Una swali, unataka product, unataka kuonana na mkurugenzi Dr. Elizabeth Kilili, unampata pale kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe, sanitizer bado zinapatikana madukani, nenda kazitafute kwa bei elekezi, bei iliyochaguliwa na serikali, bei iliyosemwa na serikali, sio zile bei ambazo watu wamekuwa wakiwauzia watu, na corona bado ipo. Kwa hiyo chukua hatua ndugu ambayo unanitazama kupitia kwenye kipindi hiki. Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy, karibu na Mungu akubariki sana kwa kuweza kufuatana nami.